Praise the Lord.
Praise the Lord, church. I thank the Lord so much for saving me kwa sababu I was one of the students wenye walikuwa ndani ya hiyo dom venye ilichomeka.
Namshukuru Bwana sana.
Amen. So naitwa Racheal Chebet. Nilikuwa hiyo shule and I was inside the dormitory yenye ilichomeka. But for me nashukuru Mungu kwa sababu mi aliniokoa. So venye hiyo moto iliwaka, it was on 12. I don't know, ilikuwa 12:10 hivi. Tulikuwa tumelala. So we thank the Lord because it was on Wednesday, ilikuwa holiday, so hatukulala mapema. So tulilala kitu kama 10, 10:40 hivi. So moto ikawaka 12, kitu kama 12:10. Sasa tumelala like 1 hour na kitu. So wenye walichoma dom walichukua beddings, waliingia dom yetu, wakachukua beddings ya mtu hakukuwa shule, wakaziweka chini na wakaiakisha moto. So wenye waliakisha moto, one of the students mwenye alikuwa kwa hiyo dom, kwa hiyo like it is a cube because ni cube sasa, mwenye walienda wakasha kwa a certain cube. Inside this cube mmoja alikuwa awake, akaenda kuambia mnafanya nini, wakamwambia nyamaza. So the problem is huyu mwenye anasema anaambiwa nyamaze, she's a grade 10. Alikumbuka maybe anaweza chapwa na hawa form 3 wanachoma dom. Sasa si akanyamaza, moto ikawashwa. After moto imewashwa, yeye akapiga nduru. Venye alipiga nduru akasaidiwa na wenzake. Sasa mimi kenye ilinisaidia, cube yenye nilikuwa ilikuwa like cube yangu, alafu cube moja, alafu cube ya mwisho sasa ni yenye moto iliwakia. So one cube ilikuwa inatu separate. Sasa venye hiyo nduru tu ya kwanza ilipigwa, Mungu akanisaidia nikasikia nduru. So juu nakwanga like somehow active, nikasikia hiyo nduru, nikaamka. Venye niliamka nikasikia mtu ana scream akisema kuna moto, moto cube 7, na mimi niko cube 3, sasa cube 5 iko katikati yetu. Nikaamka nikatoka nje ya cube kwa corridor, nikaona moto already shatoka, nikachungulia nikaona ni moto. Sasa nikakuwa confused, nikarudi kwa cube. Then bed yangu iko tu immediately ukiingia kwa cube ni kitanda yangu. Sasa mimi nikakuwa confused, nikaanza kugrab malazi yangu nikitanda, nilikuwa na grab nikisema mam mam, nikigrab malazi yangu. Then ni kama sikuamini, kitu kaniambia rudi uchungulie kama ni moto. Nikarudi nikaconfirm, nikaona ni moto ukweli. One of my cubemates akapiga nduru akasema washa stima. Nikaenda nikawasha stima. Venye niliwasha stima nikarudi tena. Sasa nainama kuona chini ya kitanda kuchukua viatu. Nishapata viatu lakini sasa kuvaa hata imekuwa ngumu, sivai tena viatu. Like nilikuwa na tafis, nimepolish hapo, niko na rubber shoes, niko na slippers, lakini akili hata haikuniambia vaa viatu. Nilikuwa tu naziangalia viatu na nimesquat. Na juu niko kwa mlango ya cube na ni space kidogo. Cube iko na watu 20. Na hapo penye niko ni kwa barabara place watu 20 wanafaa kupita at the same time. So like mimi nimeleta jam kwa barabara. Sasa wengine wananisukuma wananiambia songa, tunataka tupite. Sasa ndio inafanya naendelea kuchanganyikiwa. Bahati yangu mwenye analala chini yangu ni form 4, akachukua slippers akaniambia vaa haraka utoke tuende. Sasa nikachukua slippers nikavaa. Venye nimevaa nikatoka. So as usual huwa mimi nalalanga na watch, huwa nikiset alarm nasikia. So huwa nikiamka naenda mpaka cube za huko mwisho kuamsha rafiki yangu. So venye nimevaa viatu nikatoka kukimbia, like nilikuwa na aid penye moto inatokea kwenda huko cube za nyuma, cause dome ni hall kama hall hivi, then cube ziko huko nyuma hizo yenye imeashiwa moto. So nilikuwa nakimbia kwenda kuamsha. I guess venye nilikuwa natoroka kuelekea penye moto iko, ni kama akili yangu ilikuwa inaniambia niende niamshe rafiki yangu mwenye ako cube 10. Lakini bahati yangu ilikuwa almost nifikie sasa hiyo moto. Kuna watu wanatoka ile side yenye moto iko wanakuja kujiokoa juu cube yangu iko almost kwa mlango. Venye hao watu wanakuja kukimbia wakapita na mimi wakanigonga. So venye walinigonga, I think akili ikarudi, nikakumbuka kumbe nafaa kukimbia hii direction yenye penye mlango iko. So venye tumeenda juu ni stairs, cube yetu iko first floor, dom yetu iko first floor. Like ni stairs uteremke uteremke alafu ufike dom yenye iko chini yenye iko ground. Hatuko like stairs hatuko tunakanyanga, mlikuwa tu mna fly, mnamwagika chini, stairs ya kwanza mnamwagika mnamwagika hivyo mpaka mnafika chini. Kufika chini wengine wakaanza kuclimb madirisha, wengine wakaanza kupita dirisha. But yangu I think the same girls wenye walichoma dom ndo walitufungulia mlango, wakapasua mlango tukapita. Na venye tulipita nikatoka nje, like nilikuwa tu bado confused, bado nikakaa, alafu like kitu inajaribu kunirudisha, nakumbuka kuna mwenye sijamwamsha.
But Mungu akanisaidia tu, tukafukuzwa, tukaambiwa tuende tuition block, tukasonga hivyo na watu. Then nikarudi kuchungulia, naona dom ishawaka mpaka side ya penye nimetoka imewaka, kila kitu imewaka. But that's how the Lord saved me, na nashukuru Bwana kwa sababu alinitoa hapo.